Asante sana na karibu sana tena na tena mtazamaji wangu wa Tivona Love Clinic. Mada yetu ya leo ni hatua 20, hatua 20, hatua 20 za kuchukua kabla ya kuingia katika mahusiano. Lakini kipindi chetu kina segment tatu. Segment ya kwanza inaitwa nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano. Katika nguvu ya mahusiano tutakutana moja kwa moja na Dr. Love moja kwa moja kwa ajili ya uchambuzi wa hatua 20 za kuchukua kabla kuingia katika mahusiano. Segment yetu ya pili ni uchumi na mahusiano. Katika uchumi na mahusiano siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu kabisa, mgeni wetu mwalimu wa mahusiano Dr. Kisui Steven Kisui. Huyu amebobea katika mambo ya mahusiano na uchumi. Usikose siku ya leo, yani ni kipindi kizuri kabisa. Ni mwalimu ambaye amekuwa amazing sana ndani na nje ya nchi. Hatua 20 za kuchukua au za kutizama kabla ya kuingia katika ndoa. Ziko hatua 20 muhimu kabisa. Hatua namba 1 ni kuwa tayari kuolewa au kuoa. Kuwa tayari kuolewa au kuoa. Na hii tunaangalia katika maeneo matatu: kiakili, kiroho na kimwili. Yaani kiakili ni kwamba uwe tayari kiakili kwamba sasa hivi mimi nataka nikaoe au nikaolewe, yani kiakili. Kwa sababu hutaki kulazimishwa. Ulazimishwi na mzazi na nini. Lakini kiakili inabidi uwe fresh kwamba muda wangu wa kuolewa umefika au muda wangu wa kuoa umefika. Ziko hatua hizo ambazo huwa tunazitizama za msingi kabisa ambazo tunatakiwa kuziangalia kabla hujaingia katika nini? Katika ndoa. Kuna watu wengine huwa wanaingia tu katika ndoa, sio? Wanavamia tu katika ndoa wakiangalia, bana mimi nataka tu niingie tu kwenye ndoa na nini, lakini ndoa ina mambo mengi sana. Lazima kiakili uwe vizuri. Kwamba sasa nimekuwa nahitaji kuingia katika ndoa, nimekuwa nimepevuka sasa, mimi ni mtu mzima sasa. Ni vitu vizuri sana kuviangalia unapoingia katika swala zima la hiyo. Lakini kingine, mambo ya imani vile, mambo ya kiroho kidogo uwe vizuri. Alafu vile kimwili basi, mwili nao ukubali, kuwe na miamko. Yaani sio ikaamshike kule, yani ianze kuamka kabla haijaamshika. Hivyo, yani kabisa unajisikia kabisa kwamba natamani. Ni kama vile hata kuna wakati mwingine kwa wafugaji tunajua kabisa huu muda huu umefika, huyu jamaa anatakiwa akapandwe huyu. Yupo kwenye eneo lake lile. Sio mtu unaenda ujijui tu, yani upo upo tu, inakuwa bado haupo tayari katika swala zima la kuoa au kuolewa. Jambo la pili, kujitoa dhabihu. Kujitoa dhabihu ni hali fulani ya kujisacrifice, to commit yourself kwa mtu mwingine. Yaani hamna kitu kibaya kama kuingia kwenye ndoa kama hujakubali kujitoa sadaka. Yaani hii ni sadaka special. Unajitoa sadaka, you sacrifice yourself kwa mtu mwingine. Kwamba bwana, mimi nimekubali kujitoa sadaka. Ndio maana tunasema katika raha, katika shida, katika magonjwa, katika nini, hiyo ni sadaka. Kuishi na mtu kinahitaji kipaji. Yaani kuishi na mtu bwana sio karama, ni kipaji. Yaani unatakiwa kuishi naye kwa kipaji hasa. Kwa lazima ujitoe sadaka kama jamani, no matter what, mmesema nini, mimi niko tayari kwa lolote, kwa muda wowote, tayari nimejitoa sadaka kwa ajili ya mpenzi wangu. Unajua kujitoa sadaka ni kama vile mitume zamani wanajitoa dhabihu katika miili yao, wanakufa kwa ajili ya watu wengine, una fight. Ni kama taifa fulani hivi, uko tayari kupigana, hutaki kuona mume wako anatukanwa, hutaki kuona mke wako anatukanwa. Yaani ni bonge la sadaka hilo, yani unajitoa sadaka. Yaani kama hujakubali kujitoa sadaka, basi usikubali kuingia katika mahusiano. Lakini mahusiano ni sacrifice kabisa. Jambo la tatu ni kuwa tayari kuyayusha ndoto yako, kuyayusha. Unajua unapoyayusha ndoto ni kwamba wewe una ndoto na yule jamaa ana ndoto. Kwa hiyo inabidi ukubali kwamba sasa Hii ndoto yangu hii, napoenda kuolewa na yule au kumwoa yule, lazima nikubali kwamba badala ya kuwa my ikawa our, badala ya kuwa my house inakuwa our house. Yaani kuna vitu vinabadilika, unakubali kuiyayusha ile ndoto eh? Yabisa. Umewahi kuyayusha ndoto yako?
Ndiyo, nimewahi.
Aha.
Badala ya kuwa vyetu, vya changu inakuwa vyetu.
Eh. Aha. Umeona eh?
Yeah.
Aha.
Nyumba yangu, nyumba yetu.
Ehe, nyumba yetu, mtoto wangu, mtoto wetu, Sio gari langu, gari letu.
Watoto wetu. Sio gari langu. Tayari ushajibagua. Ina maana sio muunganiko tena.
Ehe. Yaani tayari kuna uselfish lazima uame unapoingia katika swala zima, ubinafsi unatoka unapoingia katika mahusiano.
Ubinafsi, ubinafsi.
Maana ni swala nyeti hilo, ni swala ambalo yani kiukweli linachanganya watu. Lazima ukubali kuyayusha ile ndoto kubwa uliokuwa nayo. Unajua kuna mwingine anakuja alikuwa na ndoto za kusoma. Ni bora ukubali uanze umalize kusoma kabla hujaanza kuingia katika mahusiano. Wakisema oh, mi acha basi nitachukua master yangu nikiingia kwenye ndoa, jamaa anakwambia huu muda wa master hakuna, kaa chini, lea watoto.
Lea watoto.
Lazima ukubali kuyayusha ile ndoto. Je, iko tayari?
Na hapo kwenye ndoto hapo ndo pamekuwa pagumu katika ndoa nyingi sana.
Ndio pagumu hapo.
Unajua panakuwa pagumu katika ndoa nyingi kutokana na nini?
Ehe.
Watu unakuta wameoana wenye ndoto tofauti. Badala wakae chini waamue cha kufanya ili zile ndoto zitimie, labda mwingine aamue kuiacha ya kwake achukue ya mwenzie ambaye anaiona ina labda inamfaa zaidi, au labda yeye aamue kuacha. Lakini hapo unakuta ndoto ziko tofauti.
Ni kwa sababu watu hawajakubali kuziyayusha ndoto zao. Yaani lazima ndoto iyayuke ile.
Kuziyeyusha.
Kwamba ndio maana unatakiwa kama unataka kusoma, soma kabla wakati, kabla ya ndoa. Yaani soma kwanza afu ndo uingie kwenye ndoa.
Na hapo kwenye umri wa kuingia huku kwenye mahusiano haupo.
Huwa upo. Yaani kikatiba unajua kwanza miaka 18 kidogo umepevuka, yaani miaka 18, kwa sababu unajua kuna ile child, kuna teenager, kuna youth.
Kwa hiyo hata miaka 12 anaweza
Umenielewa? Lakini kipindi kile cha youth ambayo ni miaka 18 na kuendelea ndio kinafaa kuingia katika mahusiano.
Lakini inabidi mtu awe anajitambua pia.
Ndio maana yake ukubali
Maana ukiingia kwenye ndoa, ndoa sio kitu cha mchezo mchezo kama watu wanavyofikiria, labda mi nitaenda nivae shela, niende kanisani, nikae, nitunzwe, nifanye nini, lakini ndoa ni zaidi ya hapo.
Nivalishwe pete.
Ndoa ina mambo mengi sana.
Kwa lazima ukubali kuyeyusha. Namba nne. Namba nne, kuwa tayari kumsoma mwanadamu. Unajua unapoenda kuishi na mtu, uishi naye kiroho, unaishi naye kiakili. Kwa hiyo unachukua muda mkubwa wa kumsoma yule mtu. Kuna watu wengine wamesha graduate tayari wana degree za saikolojia japo hawajasoma psychology. Kwa sababu akimwangalia tu mwenzake amenuna, anamjua huyu anataka naniliu. Huyu hapana.
Nataka ile kitu.
Kasirika tuliloongea jana.
Huyu amenuna, huyu anataka kitu fulani. Umeona? Kuna mambo fulani unataka
Unamsoma.
Unajua ndio maana Mungu hakukosea pale alivyosema mwanaume aishi na mwanamke kwa akili.
kumsoma yule mwanadamu.
Yaani hilo neno akili linabeba kitu kikubwa sana katika mahusiano, katika ndoa.
Umeona?
Kwa yani atumie akili.
Akili sio jambo la rohoni.
Akili. Maanake mwanamke kama si wanawake kuna kitu kidogo sana ambazo unaweza ukafanya kitu unaona kidogo sana, lakini mwanamke tayari ameshakiweka. Kwa mfano anaweza akaenda saluni, labda ametengeneza nywele au labda amepaka kucha rangi, wewe hujamsifia wala hujamwambia kuwa amependeza, lakini rafiki yako akwambia amependeza, tayari ile ni kosa kubwa sana.
Yeah.
Sana.
Taongea baadaye. Hivyo vitu ni muhimu kweli kweli.
Sana.
Lakini tunachokiangalia hapa ni kumsoma. Umesikia mtazamaji wangu, hiyo kumsoma tu. Yaani lazima ujue huyu mtu ana mood namna gani. Wakati mwingine kuna watu aina mbili kisaikolojia, kuna ma introvert na ma extrovert. Ni watu aina mbili tofauti. Ma introvert ni watu ambao si waongeaji and they are not talkative. Extrovert, mwanangu anapelemba mdomo kuliko yani chochote unachodhania. Yani wewe umechoka ndo anaanzisha. Wewe ni extrovert. Lakini lazima umsome mwenzako kabisa kwamba ninaishi na intro au ni extra wakati mwingine. Na ili uweze kuendana na mtu inabidi umchukulie yule mtu kumsoma. Ndio maana kuna watu wengine wameweza kutatua mambo yao kwa sababu ya kusomana.
Kuna vitu vingine vitatu ambavyo vinavyojenga mahusiano au ndoa. Moja tunaita understanding, uelewa. Umeelewa? Hamna kitu kizuri kama uelewa. Yaani tunasema hatugombani kwa sababu tunagombana, hatugombani kwa sababu labda hatujuani, tunagombana kwa sababu hatuelewani. Yaani tatizo ni lack of understanding. Yaani kwa sababu umeshindwa kunielewa, that's why we are fighting. Lakini hatugombani kwa sababu tunajuana. We know each other for many good years, lakini we are not understanding each other. Kwa hiyo kwa sababu umeshindwa kunielewa ndio maana we are fighting. Lakini ukiangalia mahusiano yetu labda ni ya miaka 10 iliyopita, lakini umeshindwa tu kuunderstand what I have, hiyo inaweza ikaleta matatizo makubwa. Lakini jambo la pili tunasema knowledge, lazima ifike kipindi lazima uwe na ufahamu, uelewa. Ndio maana tuna kama Tivona Love Clinic kama hiki, hii we give you a knowledge, tunakupa maarifa. Tuna open up your mind kwamba bwana, sikiliza, ukitaka kuingia katika swala hii nzima la ndoa, jipange kisaikolojia, jiweke vizuri. Jambo la tatu katika mahusiano ni wisdom, hekima, ambayo limetokana na neno la Kigiriki Sophia. Yaani ni hali fulani hivi, lazima hekima ndo ni kila kitu katika maisha. Jambo la tano, kuwa tayari kupenda. Yaani unafahamu kuna mtu mwingine hayuko tayari kupenda, lakini inamlazimu kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya umri, inamlazimu kuingia katika ndoa kwa sababu ya maisha, lakini hajapenda. Unajua kuna utofauti sana wa kupenda, kutamani, kumkubali mtu. Ni vitu vitatu tofauti. To be accepted. Unajua unaweza ukamaccept mtu ukamjengea nyumba, unamaccept mtu ukamsomesha, unamaccept mtu ukajenga familia. Yaani unajua ni kama vile kumaccept mtu ni kama vile unamkubali mtu kwa sababu ya kipaji alicho nacho. Umenielewa?
Ila hujampenda.
Ehe, lakini hujampenda. Mimi kwa mfano unaweza kama mimi naipenda Arsenal. Hizi hata kama wewe unasema Wenger ni mbaya, mimi naipenda Arsenal. Nime accept Arsenal. You see? Niko tayari kuinvest a lot of money kwa Arsenal. Sasa kuna watu wengine kwa sababu wamesomeshwa, wamenunuliwa nyumba, wamefanyiwa nini, sasa mimi baby amenipenda kweli, ananipa hela nyingi, kumbe amekuwa accept. Na amekuwa accept kwa sababu ya body morphology, yani jinsi ulivyoumbika. Amekuwa accept kwa sababu labda ya ufahamu wako mzuri, ukikaa naye unaibua vitu vingi, lakini siku vikiharibika usishangae anatamani, anawaza kupenda, na kati kuna mtu anaishi naye katika ndoa. Ina maana kuna watu wameingia katika ndoa kwa sababu walikuwa accepted, lakini hawakuwa katika true love kabisa. Alikuwa accept. Hivyo hivyo vitu vingine. Lakini kuna ingine like. Like is anything which you can use for short time then you can kick out. Ni chochote ambacho unaweza kutumia kwa muda afu unakitupia mbali. Hiyo ni like, tamaa. Mtu anakutamani kwa sababu labda una vocal nzuri, anakutamani kwa sababu ya kitu fulani, anakutamani kwa sababu to use you for short time then hivyo. Alafu kuna love yenyewe, ile true love tunasema ndio strong feeling of deep affection. The love ina commitment. Umenielewa? Love ina commitment. Yaani tayari unasema no matter what nimeamua kupenda. Alafu sasa love is more stronger than death. Ni zaidi ya kifo. Ni bora ukubali kufa kuliko kukubali kupenda.
Kweli.
Kupenda ni zaidi ya kifo. Yaani unapokubali kupenda umesaini kifo automatically.
Maumivu.
Maumivu mazito. Yaani unaweza ukajikuta hali ni mbaya kwa sababu umesaini mwenyewe kile kifo, wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Na ndio maana kuna vitabu vingine vya Mungu vinasema yani mkishaingia kwenye ndoa mpaka mauti itakapokutenga. Yaani kabisa already umesaini kifo. Hiyo ni kupenda. Kupenda ni kuzuri sana, lakini kupenda vile vile unajikuta kuna baadhi ya majukumu yanapotea. Majukumu yanaharibika kabisa. Ulikuwa unatumia 10,000 kwa siku, unajikuta unatumia 30,000 kwa siku. Kupenda ni gharama tako hivyo. Na uchumi sasa hivi unavyokuwa mbovu, ni bora ujue kabisa, je, nataka kupenda au vipi? Na ukiamua kupenda you have to sacrifice yourself kama tulivyokuambia, lakini unapokuamua kupenda jaribu kabisa kujua kwamba sasa nipo kwenye danger zone.
Ukubaliane na yote.
Ehe. Na ubaya wa upendo bwana, ubaya wa upendo, upendo umekamata maeneo matatu muhimu katika maisha.
Upendo umekamata ufahamu wa mtu. Kwa hiyo ukichanganyikiwa unakuwa taira, unaongea peke yako barabarani, yaani akikushinda unajikuta unapiga miruzi barabarani hivyo eh. Na lakini mbili, upendo umekamata moyo wa mtu. Moyo ndio maisha yenyewe. Alafu kuna division of love. Kwenye division of love ina maana mwanamme huwa anampa mwanamke ufahamu ili aurekebishe, lakini mwanamke huwa anamkabidhi mwanamme moyo. Hiyo ndio division of love. Kwa hiyo mwanamme anafanya anakisha anaukamata ule moyo ili asimuumize, asimjeruhi. Lakini mwanamme huwa anampa mwanamme mind yake ili aweze kuiseti vizuri. Ni rahisi sana mwanamke kumtengeneza mwanamme kuliko mwanaume kumtengeneza mwanamke, kwa sababu moyo hausomeki. Ndio maana hata viongozi wengi wakina Samson huko nani walishindwa kujua kwamba Delila ana true love or not. Umenielewa? Kwa sababu tayari huwezi kumchunguza mwanamke, kwa sababu hata mtoto uliye naye wewe unanitazama, huna uhakika kwamba ni wa kwako. Hivyo. Kwa hiyo ni shughuli nzito kabisa. Baki hapa nisiingie kwenye kesi nzito. Kwa hiyo hata huyo uliye naye kwamba unasema ni mwanangu, sidhani kama ni mtoto wako. Ndio maana mahakama imempa nguvu mwanamke akisema huyu mtoto sio wa kwake. Kwa sababu huwezi kujua, maana ana siri nzito ambayo mwanaume ameshindwa kuidadavua. Kwa hiyo kuingia katika swala la mapenzi, yani lazima useme sasa I'm ready to love. Jambo la sita. Jambo la sita, kuwa tayari. Kuwa tayari kuwa mtumishi, lakini usikubali kuwa mtumwa. Be ready to be a servant, not to be slave. Unafahamu mapenzi sio utumwa, mapenzi ni utumishi. Yaani sio kupeleka pelekwa kama unavyotaka wewe kiubabe ubabe na nini na nini. I'm not your slave. Mimi sio mtumwa wako. Mimi ni mtumishi ambaye nimekubali kusubmit kwako, lakini sijakubali kuwa mtumwa kwako. Umenielewa? Hii mambo ya kupigana haya, umenipiga, unatukana, unamdhalilisha mtu, unamchafua na nini, ule ni uslave, ni utumwa. Kwa hiyo lazima tukatae, yani tuchukie kuwa watumwa, tukubali kuwa watumishi. Better to be a servant, not to be a slave. Kwa sababu hujamuoa slave ambao unaweza kumpeleka unakotaka wewe. Umemuoa mtu mwenye ufahamu wake ambao lazima mkae, lazima ukubali conversation. Usikubali, hatuongozi kwa amri, tunajaribu kuendeshana kielimu, kisaikolojia. Tuko vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika mahusiano, kwa sababu unapoingia mtu mwingine anajifanya mbabe, yeye akiamua ndo ameamua, yeye ndo yeye. Yale ilikuwa ni utumwa wa zamani na babu zetu waliteseka kwa hiyo kitu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wa harakati, watu wenye harakati wakubwa, wakina Plato, kama unaweza kumsoma Plato mzuri kabisa, wakina John, ukimwangalia hata kama akina Martin Luther, watu mwaka 1963 ile alivyozungumza I have a dream, alikataa utumwa na vitu mbalimbali. Kuna watu mbalimbali ambao walipigana ubepari wa kutaka kwa sababu aliamua kuwa servant and not a slave. Na unapomuoa mtu, unapomuingiza mtu kabisa, unaoa mtu ambaye ni mtu mzima kiserikali, ni mtu mzima, ana uhuru wa kufanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa ni uhuru wa maongezi, sio command.
Na kumpa nafasi.
Ehe, ukileta uslave, ukitaka kwenda kumfanya awe mtumwa, kumtandika tandika, siku hizi unaachwa kweupe.
Uwe mwanaume, uwe mwanamke, no matter what.
Uwe mwanamke unaachwa siku hizi, yani ovyo, yani unaachwa, utalea mwenyewe watoto.
Unapitishwa hivi.
Ila lakini kitu kingine ninachokiona hapa pia katika ndoa mnatakiwa mjue madhaifu ya mwenzio ni yapi na madhaifu ya mke wako ni yapi, madhaifu ya mume wako ni yapi. Mkishachukua yale madhaifu, ukiona yale madhaifu, kuna mengine yanafaa kurekebika kwa kumwelekeza, kuna mengine ambayo hayafai. Lakini yale ambayo hayafai, umeshakubali kuingia kwenye ndoa, inabidi tu ukubali, fulani kasema hivi na hivi, ngoja niache. Utafute hekima ya kuweza kuishi katika
Si yote Margaret ambayo watu wanakotaka kukubali. Yaani tunakubali kama utani drive as a servant. Sitakubali kama utani drive as a slave.
Of course, maana mimi ni mkubwa mwenzio, sio mtoto.
Ukiniendesha kama mtumwa, I'll be back home.
Unajua kuna watu wengine katika ndoa, labda tuseme kuna makabila fulani, labda katika ndoa, labda wanaume anataka amri tu atakayosema mwanamke afanye.
Wanawake sisi kuna vitu vingi sana ambavyo tunaona mbele. Wanaume ambao unajua wanaona mbele zaidi, yani kutakutokea hichi na hichi na hichi. Ni watu wa hisia. Ndio maana unakuta mwanamke pale nyumbani akimwangalia mtoto wake hivi anajua kabisa huyu ni mdogo hajaweza kuongea, lakini huyu sijui ana homa, mbona yuko hivi. Lakini baba kama wewe huwezi kujua ile tatizo. Umeona? Na vitu vingi, yani wanawake sisi tunaishi kwa hisia.
Ni vizuri. Ndio maana Waingereza wanasema mwanaume ana represent image of God, lakini mwanamke ana represent emotion of God. Ukiangalia vizuri jambo la saba, kuwa tayari kukutanisha udongo, damu na koo. Hivi ni vitu ambavyo ni hatari kidogo. Hapa naomba nikazie kidogo. Unapoingia katika masuala ya ndoa au mahusiano, unaposema nataka kuoa, kuwa tayari kukutanisha udongo. Hakuna kitu nuksi kama ardhi, kwa sababu ardhi huwa inaongea. Ardhi jamani ina mikosi, ardhi ina magonjwa, ardhi ina matatizo balaa, na ardhi haipokeagi maombezi, haipokeagi dua, inapokea instruction, maelekezo. Kwanza ardhi huwa inafunga ndoa, ardhi kwa ardhi huwa zinaoana. Ndiyo maana ukiangalia hata vizuri, kwa sababu ardhi kwa ardhi huwa zinaoana, tunaweza tukaangalia kitu kimoja alichokifanya Abeid Karume mwaka 64 pamoja na mzee wetu Nyerere, waliozesha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, zikafungisha ndoa, udongo ulichanganywa. Ndio maana hakuna mtu anaweza akavunja muungano kwa sababu ndoa zilifanyika. Kitu cha pili, unafahamu damu, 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 na unafahamu unakubali kabisa kuzikutanisha damu. Kwa mfano, mtoto wa kike anapoingia kwa mwanaume tayari anapoolewa, kwanza anakubali kuchukua damu ya ule ukoo.